Government of William Samoei Ruto.
False prophecy.
It is a government that of liars, thieves, killers.
Worship. Mombasa. Ezekiel. Pius Moiro.
Yani, there's nothing, nothing. Ruto amechaguliwa miaka ngapi?
Pius Moiro.
This is the fourth year.
Margaret.
Wewe pia ushaingia kwa kasongo sako, you're just lying. We don't need liars here. We kuja hapa na point ambayo iko kwa roho yako ambayo inasaidia wananchi. Usitukujie hapa na kitu ambayo unataka kutuonesha venye nyinyi mnapata ni kama church. Utoe sadaka utakaze ta sadaka. Nimepewa 20 million. What for? Unatolea Mungu ama unatolea? So please, so please, please, what I just want to tell
Hakuna kutoa mambo sadaka kanisa. Mungu aliyamaliza yote msalabani. False prophecy.
kitu ambayo nataka kuambia hii government ambayo tuko, I'm talking about this government of William Samoei Ruto.
Hakuna sadaka. Those are false prophets. False prophecy.
It is a government that of liars, thieves, killers.
Worship. Mombasa. Ezekiel. Pius Moiro.
Yani, there's nothing, nothing. Ruto amechaguliwa miaka ngapi?
Pius Moiro.
This is the fourth year when Ruto is in that seat.
Margaret Wanjiru. Margaret Wanjiru.
Mimi Uhuru alikuwa kwa kiti, lakini sikuwahi ona Uhuru yani akihangaika juu ya magari 24/7, appearing everywhere, anazunguka.
Ng'ang'a. Manyuru. Mawori. Ezekiel. Hebu worship.
Huyu mtu amekaa miaka 4 lakini 24/7 namshinda. Ako Homa Bay, ako wapi? Ako Machakos, ako wapi? Are you a leader or you are a hawker?
Nataka vizuri.
Are you leading or you are hawking? Politics leaders kitu gani? Miaka 5 umechaguliwa, umekaa kwa kiti. Juu ya gari unafanya nini? Maendeleo gani unafanya juu ya gari? Kazi ni kupora, kuiba, sijui nini. Alafu baadaye mzee kama huyo anakuja anasimama hapa. Kwa wapi mzee? Ambayo koti imekuwa vice versa ati ieleweki. Unakuja kutuambia ati sijui Rigathi is a killer, is a murderer. Itusaidie na what for?
By you have the point.
Huh? What for? Hiyo ni yenyu kwa bedroom yenyu bwana. That is yours from your whatever, from Kikuyu region.
Yaani kwenye wanalaliana hiyo ni yao. None of us.
Sisi 2027 as Gen Z. Huh? Stop, remove about nani, Morara. And it's okay. Hata kama it's okay. I'm not a Gen Z. No problem. Unajua kitu mzuri anasema mi si Gen Z, si ndio? Na wakati wa maandamano I was the leader. Kwani ni yeye alinizaa? Are you my mother? Are you my father? So nyamazisha mdomo. Stop it.
Bro, what's what?
So what I just want to address you as Luos and whatever, Kikuyu and whatever, sisi ni Wakenya and we belong in one country, sawa? To make sure that we at least we sit down those Kikuyu, vitu za 19th century msituletee kwa sahi. Sahi kitu tunataka tuone ni maendeleo na maendeleo inatoka kwa wewe. Wewe kukuja kusimama hapa kutuambia Ruto 10 tano, usijui 10 tena for what? 10 tena na yeye mwenyewe ndiye ana benefit. What are you benefiting? Hata makarau wenye sahi wako under Ruto, wenye wana lead Ruto ama wenye wamesimamia Ruto wanamuongoja, wako kwa njaa. They are totally hunger.
Wenye ni Air Force,
Karau wako hapa anaitisha, anashinda hapa kunini 50 bob. Karau anakopa kwa duka.
si wenye wameoga wameiva, wale wasafi,
Na yeye ndiye amesimamia President of Republic of Kenya na amesimamia wananchi.
wale wasafi,
Na ule mwenye anaongojwa badala angalie nani ana huyu mlinzi wangu anafaa kule kwata kuliko mimi.
wale wasafi.
Mtu anakulinda ni anafaa kule fiti. Sasa kama tena kwetu ndiye anakuja kuitisha 50 bob and is officer. Atafanya nini? Sitabidi hapo awapore. Kwa hayuko kwa mshahara 20, anapewa 20, 29, 20, 27K. Madeni ni mingi kuliko hata pesa.
Kumbe umerealize.
Si ndio? Sasa akisema tumike, si atatumika tu. Si ndio? Kwa ana yeni ana hayuko. Hata ukimwambia huyu nikupatie 50K atakataa. Ako na madeni zimemkula huko mingi. So I'm talking the truth.
Oh, sasa umefichua siri.
Order, order, order,
Oh.
Hivyo ndivyo mnafanyanga.
order.
So please, please, what I just want to address you is this.
Unaona, yani unawakaribisha polepole.
Ya, order akimalizia.
Nikimalizia, tafadhali unisikize tu.
Nisikizeni.
Wakati unaongea ukisema ati I'm not a Gen Z na mama yako hakunizaa ama babako, please watch your mouth. Ni sawa? So 2027 youth, mothers, parents and whatever, mimi nimesema kama mimi. Ruto kama we funge mdomo bakuli. 2027, eh? Mimi sitaki kusikia ati William Samoei Ruto ati 10 tena. Ruto kama atarudi kwa hiyo kiti, beta sisi wote tukufe, wazazi kaeni kwa nyumba mzae Gen Z wengine.